Wanafunzi kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekwisha eleza watarejea shuleni tarehe 29 Juni 2020 na watakaa, maana si wameshapumzika miezi mingapi, hakuna likizo, yani hapo watakaa moja kwa moja mpaka tarehe 18 Disemba. Watapata kapumziko kadogo kwenye tarehe 28 Agosti, lakini kwa sababu ni muda mfupi na wanafunzi kusafiri, nadhani shule zitaweka utaratibu, lakini kimsingi mihula itaanza tarehe 29 Juni na kukamilika tarehe 18 Disemba 2020. Na ili kukamilisha muhtasari wa masomo, shule zitalazimika kuongeza saa 2 za masomo kufidia muda ambao umepotea. Lakini maelekezo haya hayatahusisha madarasa ya awali, kwa maana ya madarasa ya shule wale wa chekechea au tunaita tu hivyo hivyo elimu ya awali, darasa la kwanza na darasa la pili, yao muda wao utabaki kama ulivyokuwa. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano, hawa mihula yao ni tofauti na wengine, mihula yao huwa inaisha mwezi wa 6. Kwa hiyo kama isingekuwa corona sasa hivi wangekuwa wamemaliza mihula. Sasa hawa wanafunzi walioko kidato cha tano, wao wataripoti shuleni tarehe 29 kama ilivyopangwa, lakini watasoma na kukamilisha muhtasari wa kidato cha sita pamoja na kufanya mitihani ya kukamilisha samani. Wanafunzi wa kidato cha tano wataripoti tarehe 29 Juni kama ilivyotangazwa na watasoma na kukamilisha masomo ya kidato cha tano pamoja na kufanya mitihani ifikapo tarehe 24 Julai. Kwa maana ya kwamba wao wanatakiwa wakamilishe masomo ya kidato cha tano alafu wapande darasa. Nadhani tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kukamilisha masomo ya kidato cha tano watasoma kuanzia tarehe 29 ambayo wanarudi shuleni kama ilivyotangazwa, alafu watakamilisha mpaka na kufanya mitihani ifikapo tarehe 24 Julai.